Ndugu zetu hapa walikuwa wanauliza maswali, mmoja wao anauliza, je, yule kadhalika ambaye anaifanya kazi ya kinyozi, ananyoa watu, nyoa watu ndevu, ananyoa watu chinja, kinyozi, je, hiyo kadhalika aklu amwali nasi bil batil? La shaka ikhwan, tunajua hukumu yake ya haya mambo ambayo nimeyataja. Idhan huwa dakhil kadhalika fi akli amwali nas bil batil, dakhil. Kazi ya kumrembesha mtu kwa namna ambayo ameikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yajuz. Na zaidi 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 ya hivyo ni kwa upande wa wanawake wanaofanya kazi za salon. Kuna wanawake ambao wanachonga nyusi za wanawake wenzao, kuna wanawake wanaovalisha wanawake wenzao mawigi, kuna wanawake wanaofanya kila aina ya munkarat na muharramat. Hadha aklu amwali nas bish bil batil. Na hawa wamelaniwa ala lisani nabii sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allah alwasila walmustawsila. Anayeunganisha nywele amelaniwa mwanamke, na mwanamke anayeomba nywele zake ziunganishwe kwenye saluni pia amelaniwa, na anayepokea zile pesa ni pesa za haram. Aklu amwali nas bil batil, hiyo ni mali ya batil imeliwa. Anayetoa anapata madhambi na anayepokea aliyepata madhambi, wote wawili. Ayu zina, mapambo ya aina yote ambayo yanafanywa ambayo ni muharrama, ma yajuz. Mtu aweza kukwambia lakini القول الراجح في القزح ni kwamba ni makruh. Ayan kana al-hukm, ayan kanat al-karaha, سواء كان كراهه تنزيه au karaha tahrim, fakaifa yartakibu al-muslim al-makruh? Vipi muislamu yuko tayari kufanya ma huwa makruh wa yaktasib mimma huwa asluhu makruh? Kaifa yaktasib al-muslim katika jambo ambalo ni makruh? Hii ni ala aqalli al-ahwal, ala aqalli al-ahwal. Naam.